A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman. Anasema mmoja katika vijana, sigara au shisha siyo haramu. Tunajibu kwa kusema vipi isiwe haramu? Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na amewahalalishia yaliyokuwa mazuri na akawaharamishia yaliyokuwa maovu. Na vipi isiwe haramu? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, na wala msitumie kwa ovyo, yani msifanye israfu, na msifanye israfu katika kutumia mali, kwani wabadhirifu ni ndugu zao mashaitani. Na kwa nini isiwe haramu? Na hii ni katika kuwakera watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubin, na wale ambao wanawakera waumini wa kiume na wa kike basi na kufanya kosa lolote, basi hawa wamefanya uovu mkubwa. Na vipi isiwe haramu? Na kuvuta sigara au shisha ni kujiingiza katika maangamizo. Na Mwenyezi Mungu anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize katika maangamizo. Na vipi isiwe haramu? Na katika kuvuta sigara na shisha ni kuua nafsi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue au msiziangamize nafsi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, achana na uchafu kama huu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, a'udhu billahi min shururi anfusina, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za nafsi. Kwa hiyo tujikinge kwa Mwenyezi Mungu na tuache jambo hili.